Right here with me niko na the beautiful couple, au naweza nikasema the hottest couple in town, Harmonize pamoja na Wolper. Wolper, inakuwaje kwanza?
Poa, vipi?
Safi, kwanza hongera sana kwa hatua ulioipiga pale kati kwa kufungua duka lako la style, House of Stylish.
Asante. Fine.
Niambia kuhusiana na House of Stylish kwanza.
Iko poa. Tunafanya vizuri and product wanazozikuta wanazikubali, tunazozitoa wanazikubali, so yeah.
Yaani ninavyokuambia leo nitaongeleshwa taratibu mpaka nikimaliza niko hoi. Anyway, that's Wolper. Wolper ni kwamba na Harmonize mko mnapiga picture sana, mapenzi yenu kila mtu anayapenda, wengine bwana hizi ni sinema tu, hamna kitu. Mpaka Dogo Janja naye katoa ngoma kasema ya mapenzi yenu ni sinema. Hivi mnachukuliaje watu wakiongea kama hivyo na nyinyi mko kwenye mapenzi? Mapenzi yanakuwaje?
Labda nizungumzie kitu kimoja.
Okay.
Ukiona mpaka mtu anatunga nyimbo na kufikiria mashairi akaona kuwa nikiongea Harmonize na Wolper italeta impact, ni watu ambao basi katika jamii pia tuna impact. So sidhani kasema kwa ni kitu kibaya, ni kitu kizuri kwa sababu sidhani kuwa amezungumza kwa ubaya au labda Dogo Janja anaweza akawa na hivi na alikamilisha mistari na watu wakapenda the way ameimba na nyimbo imefanya vizuri. So ni kitu kizuri, lakini Jack anajua Harmonize nani, Harmonize anajua Jack ni nani. So next tunapendana na mambo mengine yanaenda. Vitu vingine vipo hivyo, tunajua binadamu kazaliwa anasema. So vinakuwepo, yeah.
Okay. Na kwa mwaka huu 2016 ni kitu gani ambacho umekiona ni changamoto kwako?
Okay. Changamoto ni nyingi sana. Nimekutana na changamoto za kibiashara, changamoto za kimapenzi, lakini niko okay na namshukuru Mungu anaendelea kunipigania mpaka leo and I'm happy. Yani niko happy more than happy.
Okay, yeah, sure.
Yeah.